Kwa jina naitwa Mhandisi Shukuru Awadh Suleiman, ni mkurugenzi mtendaji wa Wakala wa Miundombinu ya TEHAMA Zanzibar. ZICTIA ni wakala wa serikali ambao unajihusisha na mambo matatu makubwa. Kwanza ni data center, yani kituo kikuu cha kuhifadhia taarifa cha serikali, lakini vile vile tunatoa huduma za mkongo wa taifa kwa visiwani Unguja na Pemba, lakini vile vile tunatoa huduma za kusimamia taratibu za uwekaji wa miundombinu ya minara kwa mashirika ya simu na mitandao hapa Zanzibar. Tunaelezea ZICTIA kwenye awamu ya nane, mchango wa ZICTIA kwenye awamu ya nane. Awamu ya nane tumekuja na sera ya uchumi wa buluu. Uchumi wa buluu tunajua unakusanya mambo mengi ikiwemo uvuvi, utalii na gesi na mengineyo. Lakini kwenye hayo mambo ya uchumi wa buluu tuna vitu vingine tunaviita ni supporting, yani ni vitu ambavyo vina support uchumi wa buluu. Let's say kwamba kutoka bandarini kuja mjini lazima kuwe na barabara, lakini ili hizo system zote za uchumi wa buluu zifanye kazi efficiently lazima ziwe zimeunganishwa na TEHAMA. Sasa sisi ndiyo taasisi inayohusika na kutunza mifumo yote inayohusiana na TEHAMA na vile vile kupatia connectivity taasisi zote za serikali ili zipate huduma ya intaneti. Kwa hiyo vile vile huduma yetu ya nne ni kuunganisha taasisi zote za serikali na mtandao wa intaneti, ni ISP, yani Internet Service Provider kwa taasisi za serikali. Kwa hivi sasa ZICTIA imeunganisha taasisi za serikali zisizopungua 200 ambazo zinapatiwa huduma ya internet. Katika hizo hakuna taasisi ya serikali ambayo inapungua angalau Mbps 30. Ukiangalia Mbps 30 ni kiwango kikubwa sana cha mtandao kwa taasisi moja kuweza kutumia. Lakini tumeweka hivi ili kufanikisha, yani kuwezesha efficiency, yani kuzifanya zile taasisi ziwe efficient, ziweze kufanya kazi zao bila ya kuyumbayumba. Katika kuhakikisha kwamba hii dhana ya uchumi wa buluu na mifumo mengine inayohusiana na hiyo kwenda sawa, serikali ya awamu ya nane imeenda kuwekeza katika kituo kilichopo cha kuhifadhia taarifa na kukiboresha ili kiwe kizuri zaidi, ambapo serikali itawekeza fedha zaidi ya Tanzania shilingi bilioni 4 kwa ajili ya kuweka miundombinu mipya na kuondoa ile ya zamani. Hii hapa itaondoa ile shida, yani scarcity ya space ya watu kuweka mifumo yao. Kwa hiyo kuanzia hapo taasisi zote za serikali kuweka mifumo kama server, kuweka na vitu vingine ambavyo vinahusika kuwekwa kwenye data center, itakuwa ni rahisi zaidi kwa sababu data center inayoenda kujengwa ni ya kisasa ambayo ni software defined data center, na mpaka sasa huenda tukawa ni wa kwanza kwa Tanzania kuwa na data center ya kisasa kama hiyo ambayo tunasema itaondoa shida iliyoko sasa huko kwenye mataasisi ya serikali. Lakini tukitoka hapo tunatarajia kwenda kuwa na mfumo wa network wa kisasa. Yani ukiangalia kuna scarcity ya wataalamu, ingawa tuna watu wa IT wengi, lakini kumfundisha mtu wa IT akafika kuwa expert sio jambo rahisi sana. Kwa kuendana na hilo, tunaweka software defined network ambayo inakuwa ni smart network. Kama tutafunga terminal equipment ikiwa switch au server kule kwa mteja, ile nini inaenda kuwa moja kwa moja inapokea zile configuration bila ya haja ya kwenda mtaalamu kufanya configuration hizo. Na vile vile tutakuwa tuna shared services. Kwa mfano tunaweza kuwa na antivirus ambaye atatumika katika system zote za serikali. Yani wizara zote zinaweza zikawa na shared antivirus services. Sisi tunapunguza gharama, hakuna haja ya kila taasisi kununua kupurchase ma system ya antivirus kama hivyo. Kwa hiyo kwenye hii software defined data center kuna possibility ya kushare baadhi ya huduma, ya kushare network, kushare antiviruses na huduma nyingine kama hizo.
Hiyo ndio ZICTIA na hizo ndizo shughuli zetu ambazo tunazifanya. Lakini vile vile kwa upande wa miundombinu ya minara, kumekuwa na changamoto huko mitaani ya kwamba minara inajengwa kiholela. Unakuta mtaani ndio mnara umejengwa, pana wakazi wengi, lakini ikifika usiku generator pengine umeme umezimwa linawaka. Kwa hiyo linasababisha pollution, yani noise pollution, kero ya sauti ambazo hazihitajiki kwa wale watu. Lakini pia kuna riski inatokezea baadhi ya maeneo, zile equipment zinadondoka kutoka juu, pengine dishi linaanguka, unakuta linaangukia uani kwa mtu, linagonga watu. Lakini imeshawahi kutokezea pia zile mobile tower moja imewahi kuanguka maeneo ya Fuoni, bahati nzuri haikuwahi kusababisha maafa. Kwa hivyo tumeona ni bora kurekebisha sheria zetu na kufanya matembezi ya karibu zaidi kwa hao watu ambao wanakuwa na minara ya simu na mitandao. Lakini pia kumekuwa na urasimu wa upatikanaji wa vibali vya kuweka minara. Kwa hiyo hii inatufanya sisi tuende kuwaleta pamoja wale watu wote ambao wanatakiwa kuhusika kwenye kutoa vibali vya minara. Let's say pale kwenye minara apatikane mtu wa mamlaka ya anga, ule mnara unatakiwa usizidi mita fulani hivi ili usisumbue urukaji wa ndege. Lakini vile vile panatakiwa awekwe mtu wa atomic, yani zile frequency ambazo zinakuwa emitted kwenye mnara zisizidi kiwango fulani zikaleta maafa kwa watu. Kunatakiwa awekwe mtu wa halmashauri, watu kama hao. Kwa hiyo kuepusha yule mwekezaji kwenda kupita katika kila sehemu, pengine kwenda huko halmashauri, atoke arudi, aende mawasiliano, aende wapi, wale wote tunawakusanya kwenye kamati moja, na tukifanya ziara tunafanya ziara moja. Kwa hiyo tukimaliza pale kwa pamoja tunaenda kumpa kibali mwekezaji. Kwa hiyo katika hili tunatarajia tutaenda kupunguza urasimu zaidi kwenye namna ya utoaji vibali vya minara. Na kilichopo sasa tunaenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, vile vile ahadi za Mheshimiwa Rais ambazo amezitoa katika ziara zake tofauti. Tunaona hivi karibuni Mheshimiwa Rais alitembelea maeneo tofauti ya wilaya na halmashauri, lakini katika maeneo mingi ambayo alikuwa akipita alikuwa akikutana na changamoto ya wananchi ya kukosa mawasiliano yaliyo bora. Kuna sehemu kama Bambi, lakini tunakumbuka pia kuna sehemu Masingini. Kwa hiyo kuna namna mbili ambazo tunazifanya kama taasisi kuweza kurekebisha hilo. Kwa upande wa minara, bila shaka haiko katika jukumu letu, iko katika jukumu la wizara, na wizara imefanya mawasiliano na UCSAF, na UCSAF nafikiri juzi tumeona kwenye vyombo vya habari kwamba wametoa fani ya kujenga minara isiyopungua 42 na wametia saini na kampuni ya Zantel. Lakini vile vile sisi tuna jukumu la minara iliyopo imekuwa inazidiwa na mawasiliano, lakini sisi tuna mkongo wa taifa katika kila eneo la mji huu. Kwa mkongo wa taifa unasaidia kubeba mawasiliano makubwa, yani infinite bandwidth kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tunachoenda kukifanya sisi, tunampelekea proposal yule ambaye tunahisi mawasiliano yake yana scarcity kwenye eneo lile. Na kwa sasa tuna project ya sisi na wenzetu wa Zantel ambaye ndio ana soko kubwa la watu kwenye huduma za mobile hapa Zanzibar, ya kwenda maeneo yasiyopungua 70 hapa Zanzibar ili kuyafanya mawasiliano katika maeneo yale yawe bora. Kwa hiyo minara yake isiyopungua 70 itaunganishwa moja kwa moja na mkongo wa taifa, na katika maeneo husika ile shida ya mawasiliano tunatarajia itapungua kwa kiasi kikubwa zaidi. Kwa hiyo hizo ndizo kazi ambazo sisi tunazifanya. Hilo ni jambo ambalo linazungumziwa ni kweli, lakini mpaka sasa hakuna research yoyote iliyothibitisha ya kwamba electromagnetic waves zinazotokana na minara zina athari kwa watu. Hakuna research, na kila jambo tunakuwa tunaenda na utafiti. Lakini vile vile tumeona kuna athari kweli zinajitokeza kama zile nilizozitaja mwanzo, ikiwemo kelele za majenereta yale kuwaka, lakini kuna riski ya ule mnara kuweza kuanguka au chombo chochote kutoka kule juu, dishi, antena ikadondoka ikadondokea ile nyumba. Lakini vile vile pale pana mifumo ya umeme ambayo iko karibu na watu. Panaweza pakatokezea mafuriko, system zikashoti, zikasababisha vitu kama hivyo, au vinginevyo watoto wakaenda pale, athari kama hizo. Kwa hiyo Tunaangalia pia possibility ya ule mnara kuwekwa mbali na makazi ya watu ili athari hizi zisitokee. Kwa huko nyuma hizi taratibu au tuseme kanuni za udhibiti wa uwekaji wa minara hazikuwa kwa upande wa SMZ. Kwa moja kwa moja ilikuwa sisi tunazipeleka TCRA na TCRA wanachukua hatua, lakini kwa sasa kwa upande wa uwekaji wa minara kuna kamati iko chini ya Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi ambayo kwa sasa imeileta sheria ile huku ZICTIA. Kwa hiyo ZICTIA inatengeneza kanuni za kuweza kuincorporate wale watu wote ili waweze kufanya kazi kwa pamoja. Na mle vimo vitu kama hivyo ya kwamba ikitokezea mnara wako umeleta shida hivi, kuna fine zake, hujafuata kitu hichi kina fine zake. Lakini vile vile tutakuwa tunafanya regular audit, regular tower audit kupitia zile sehemu, tukiona tuna wasiwasi, basi tunaweza tukakwambia zima mnara wako au kafungue mnara wako ili kuwafanya wananchi waishi kwa amani zaidi. ZICTIA ni Zanzibar ICT Infrastructure Agency, au kwa Kiswahili tunasema wakala wa miundombinu ya TEHAMA Zanzibar. Yaani hii ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa kwa sheria namba 20 ya mwaka 2000, sheria namba 15 ya mwaka 2020. Taasisi ambayo inasimamia mambo matatu makuu: kituo kikuu cha kuhifadhia taarifa ambacho ni data center, na vile vile inasimamia miundombinu ya minara kama nilivyokuwa nimeitaja, lakini vile vile na mkongo wa taifa. Mkongo wa taifa umepita katika kila wilaya za Zanzibar na umeunganisha na mainland, umeunganisha na kisiwa cha Pemba. Wito wetu kwa wananchi kama taasisi, kwanza kwa pamoja tuilinde miundombinu ya TEHAMA. Tumepitisha mkongo wa taifa katika kila sehemu, tunakuta wananchi kwa maksudi sometime wanaenda wanakata ule mkongo, wanasababisha crisis ya mawasiliano, pengine kwa kutojua, lakini kuna baadhi ya maeneo kwa kujua kabisa. Pengine wengine wanafikiria mle ndani yake kuna shaba ili wapate wakauze zile shaba, lakini fiber ni plastiki, hakuna shaba, na utakuwa tu umeitia hasara serikali kwenda kuukata. Kwa hiyo tuwaombe wananchi kwa pamoja tuilinde miundombinu ya TEHAMA. Lakini pia unapokuwa unapata shida yoyote kwenye miundombinu ya TEHAMA ikiwemo mkongo wa taifa, mnara, tunakushauri ufike wakala wa miundombinu ya TEHAMA ambayo iko Mazizini hapa karibu na vitambulisho vya Mzanzibari. Lakini vile vile unapoona mtu anafanya uharibifu wa miundombinu ya TEHAMA, anaharibu mnara, anaharibu mkonga, unaweza ukafika kituo cha polisi kilichopo karibu nawe, lakini vile vile unaweza ukatupigia ZICTIA. Tunapatikana kwenye website yetu. Ukiingia tu ZICTIA itakuja na kuna hotline pale unawasiliana na sisi moja kwa moja. Kwa hiyo ushauri wetu wananchi, kwa pamoja tuilinde miundombinu ya TEHAMA.